Hesabu mpaka 3.
1, 2, 3.
Fumbua macho.
Wow. Wow, baby.
Nzuri eh?
Thank you.
Dakika moja, dakika moja.
Wow. Tajumlisha na hii. Inakuwa shilingi ngapi hapo?
Hivi ni 54,500.
54,500. Unalipa namba?
Ni pale.
Ukijumlisha na hii inakuwa shilingi ngapi?
84,500.
84. Sasa mbona mimi hapa sina hela kamili? Nilikuwa na hela ya vitu hivi tu.
Kwani umechukua nini?
Hapo kuna mafuta.
Sikia. Hivi ni muhimu sana, nitakuambia baadaye vinasaidia nini. Ila haya mafuta tutanunua mjari mmoja wa 100 100. Hii dawa ya mbu tuna neti, na haya maziwa hatuishi na sumu.
Kweli. Dada, nitavilipia hivyo vyote. Maana kwanza nataka nishangae. Yeye aache pombe. Tuje hapa tutoke aache pombe. Ngoja nilipe vyote. Utaleta basi uje na hivyo vitu na vilipia vyote. No.
Kwa kuwa wewe unywi pombe, nitakufundisha namna ya kunywa pombe, sawa? Hivi vidogodogo hata vileweshi.
Umesikia dada? Nijumlishie hivi na vile vyakula vile, sawa? Utanijumlishia vyote, sijui itakuwa shilingi ngapi nilipie. Acha.
Sina jaribu kidogo. Ngoja nikachukue.
Wewe rudi. Hamna kwenda tena huko. Wewe usinitani. Baba.
Sasa sisi tunajaribu vige expire.
Ndio expire. Kanji.
Mimi hapa mwenzako koo linawasha.
Nitaacha kuvilipia hata hivi. Narudi kuchukua unga tena nitaongeza hata kiroba cha unga. Wewe jichanganye.
Na ukweli wa pombe.
Kanji bwana, mwache nimpite tu.
Kazuri kazuri katoto na mubaro changa wa moto, sauti laini ya kinikol. Halo halo, tainge kwa kura na doto, kikuchagua uimalo, hivi ni zawadi ya mandoto, kuwa na wewe, kuwa na wewe, kama kunipenda usidishi, zidi zidishe, tulivyo abadi tuatishe tishe, Kama milaza kwenu nifatishe, fatifatishe, chumba unoge kwa ralishe. Oh, oh, amor, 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 amor.
Yaani tangu nianze kuwa na wewe Samiri, najihisi kama nipo dunia nyingine vile.
Usihofu mpenzi wangu, safari ndo kwanza inaanza. Nakupenda Samai.
Kama kunipenda usidishe, zidi zidishe, tulivyo abadi tuatishe tishe, Kama milaza kwenu nifatishe, fatifatishe, chumba unoge kwa ralishe. Oh, oh, amor, amor.
Wife.
Mume wangu, umerudi?
Hey.
Nakuja malizia kuvaa.
Wife. Hiyo nguo mbona kama ina damu?
Mume wangu, mimi nahisi yaani nashangaa leo damu zinatoka nyingi sana. Alafu hata mzunguko wangu siuelewi. Hapa nilipo tu nimetoka huko barabarani, damu zimetoka hatari. Kwa mimi sijui nina tatizo gani.
Hiyo imeanza lini? Bado hujaniambia.
Imeanza leo muda si mrefu. Mimi naomba unitibu mume
Nasema pole sana. Kuna maumivu unayasikia yote?
wangu. Tumbo linaniuma sana.
Sawa.
Mume wangu, una matatizo gani?
Na matatizo bado makubwa sana mke wangu. Yaani mimi nilizani ya majanga huwa yanatokea ofisini tu. Lakini cha kushangaza mpaka huku mtaani yale mambo yanatokea.
Mambo gani?
Kipindi narudi nyumbani kutoka ofisini, pale bondeni chini nikakuta kuna vijana wawili wamekufa. Na aina ya kifo ambacho wamekufa ni vile vile kama ambavyo watu wanakufa akija pale ofisini. Sasa najiuliza hiki ni nini mpaka huku? Kwa nini kupita njia ya chini huku?
Nimepita lakini sijaona kitu.
Ah. Sasa mbona hatari sana.
Yaani mume wangu kishaanza gawa maswala. Yaani tunakosa amani kabisa humu ndani. Nachokuomba babangu, uvue nguo ukaoge. Huu ni muda wa kupumzika. Sio hayo mambo yako.
Hivi haya macho yangu au saa yangu mbovu?
Wewe ndo saa mbovu.
Mimi saa mbovu, muda umeenda sana.
Sasa sikia baby, nilikuwa naomba twende ndani. Kulala hapa sebuleni sio vizuri sawa?
Mimi siendi popote.
Basi kama uendi ndani, punguza hizi nguo hapa, usilale hivi
We naijua hiyo. Sasa ngoja nichomeke.
kidogo tu bana, vua nguo.
Wewe ngoja kwanza. Nimeshakwambia mimi sifanyi chochote, siendi popote, na kama humu ndani kwako unataka nifukuze, ondoke.
Sikia, mimi nimesha kutolea mahari, isitoshe nishakuwa mumeo. Sasa unavyonibania bania, usiponipa utakuwa umenisaidia.
Kwanza nisikilize kitu. Kitu kingine ambacho wewe haukijui, sisi mila zetu haruhusiwi mwanamke kulala au kufanya mapenzi na mtu ambaye hajamuoa. Ipo siku utanielewa. Au twetoni pete kwa
Nenda kupa ndani kidogo tu.
naijua siendi na sifanyi chochote kile.
Kwanza naona unachanganya. Sasa sikia. Toka. We! We! Tuone. Nalala hapa. Ole wako nikusi. Ole wako dadeki. Nishike uone. Ona. Kisa pombe ngapi? Kuja kwanza nasema eti. Oh, moja mwezi.
Kwa ndo utake.
Kanji, kanji sitaki. Wewe naye. Niache nitakuamsha bendeza.
Wenzako wako wapi?
Sijui Mwenyezi Malkia.
Mbona bado anaonekana anapumua? Kwa nini?
Nimeshindwa kumuua kwa mikono yangu Mwenyezi Malkia. Nimeamua kumleta kwako ili umuue. Alafu Mwenyezi Malkia, samahani. Sheria ya agano hairuhusu mimi nimuue mume wangu kwa mikono yangu.
Mimi ndio mwenye sheria. Nataka umuue mbele yangu sasa hivi. Basi unaonekana mtiifu. Kwa hiyo nakusamehe kumuua mumeo, lakini kwa sharti moja tu. Inaonekana unampenda sana mumeo mpaka umemfunga, lakini mimi namfungua ili usiatawale mapenzi na uishi naye kama kawaida. Sawa?
Mwenyezi Malkia, samahani. Sikufanya hivi kwa ajili ya mapenzi. Nilifanya hivi kwa sababu mume wangu alianza kutufuatilia. Alafu mume wangu ni mtu mwenye akili sana. Ukimfungua atatusumbua Mwenyezi Malkia.
Unasemaje? Akili zake haziwezi kuzidi nguvu zetu. Wewe unaweza kwenda, ila wenzako wameonyesha kiburi.
Mimi nina hasira juu yao.
Nashukuru Mwenyezi Malkia kwa msamaha wako.
Wife,
Abe.
hivi mama huwa anampaka vizuri dawa kweli?
Ndio mume wangu, kwa nini unasema hivyo?
Mbona mimi nimemchua tu saizi hapa mara moja naona kuna matokeo mazuri yanaanza kupatikana. Alafu hizi dawa zina nguvu, mimi nazijua.
Kwa hiyo niamini mume wangu.
Hapana. Sijasema sikuamini mke wangu. Lakini najaribu kuuliza, pengine labda ulikuwa unakosea baadhi ya vitu. Kwa sababu hii dawa nilivyoichukua na walivyonielekeza, uwezo wake ni mkubwa. Kwa hiyo kama ungekuwa unaipaka vizuri tangu siku ya kwanza mpaka leo, pengine mama angekuwa hata saizi anatembea. Ndio maana kuuliza unampaka vizuri mama dawa.
Mume wangu, mimi nilikuwa mpaka vile vile ulivyonielekeza, asubuhi, mchana, jioni. Sasa kama haijafanya kazi mimi sijui, kwanza mimi sio dokta.
Hapana, swala la kuelekeza watu wife haimaanishi kwamba labda ni nahisi ulikuwa unakosea.
Basi sawa mume wangu, kama unaona mimi simjali mama yako. Kuanzia leo utafanya kazi zote nilizokuwa nafanya mimi. Asubuhi utamchua, mchana utamlisha chakula, usiku utamvua nguo, utampaka mafuta na utamkanda.
Tifa!